Ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi asubuhi, unasema yuko salama. Nisikilize, kuna vitu wameviandika navyo eti ni salama. Nisikilize, anapokwenda mume wako huko anakwenda kuvitumia, alafu wanasema ni salama. Nisikilize, huko hakuna usalama. Huko baba kuna ukimwi, hakuna usalama huko. Usalama upo kwa Yesu, usalama wako upo kwa Yesu.
Yes.
Ukitaka usalama wako mpokee Yesu jioni ya leo. Ukitaka mume wako aweze kuokoka, mama, mpokee Yesu jioni ya leo. Utakapomwombea huyo mume wako ataweza kuokoka, ataweza kubadilika, lakini vinginevyo hautaweza kumpata, atakuwa mume wa cha wote.
Amen.
Hivi mnataka tuhubiri injili ipi ili muweze kutuelewa? Nisikilize, nyakati zimekwisha. Achana na mambo ya dunia, mpokee Yesu awe Mwokozi wa maisha yako.
Oh, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dunia imeharibika. Utakuta kidada kidogo unasema hiki kitakuwa bado hiki, kumbe kina wanaume wengi. Haleluya.
Amen.
Ni kweli injili inahubiriwa, injili ya kweli inahubiriwa, hatutaki kukubembeleza. Nisikilize nikwambie, bodaboda nao wamezidi kutoa lifti. Akimkuta mke wa mtu na yeye anatoa lifti, wanasema mwanangu, hiyo waya hiyo, wewe waonage vijiweni, tuulize sisi. Oh, huo waya huo mwanangu, tunajua huo ni waya. Waya ni kweli, waya utakuunguza. Eti waya huo waya, ni kweli ni waya, ni kweli waya huo. Huo waya wa moto. Ah, huo waya mwanangu, huo ni waya mwanangu, jamaa akikuona. Nisikilize nikwambie, tumeleta habari za wokovu, tumeleta habari za Yesu, tumeleta habari za Simba wa kabila la Yuda. Yeye anarudi kuja kuchukua kanisa lake, haji kuchukua watu wenye dini, haji kuchukua watu wenye kabila, anakuja kuchukua watu waliookoka, waliokataa uzinzi, waliokataa ukahaba, waliokataa uasherati, walioikataa dhambi, wakamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Hao ndio Yesu anaokuja kuwachukua. Atakapokuja Yesu atawabagua wanadamu, wanadamu wenye dhambi watabaki. Mtakwenda wapi siku hiyo? Huko moto wa jehanamu umeandaliwa. Moto upo ndugu zangu.
Yes.
Usije ukasema sikusikia habari za Yesu. Ninakwambia mambo yote ili uweze kunisikia, ili uweze kunielewa ya kwamba moto upo. Wenye dhambi watatupwa kwenye ziwa la moto, ile ziwa linalowaka moto, ile ziwa linalowaka moto, ile ziwa linalowaka moto limeandaliwa, limeandaliwa.
Yes. Ndio.
Usifanywe kuni wewe.
Hey.
Watu asubuhi wamebadilika, wanasema tunakwenda kwenye mihangaiko, na kweli utahangaika sana. Wewe Mungu anasema utakula mema ya nchi afu baadaye uzima wa milele, eti nipo kwenye mihangaiko. Endelea kuhangaika huko. Haleluya.
Amen.
Sema nafanya kazi, sio eti habari za mihangaiko. Mihangaiko ndo nini? Yaani wewe unajitakia laana. Walokole waga tuhangaiki. Nani kakwambia tunataka mahangaiko? Na ndio maana tumetumia gharama zozote. Hatujawaomba hata 200 yenu, hatujawaomba hata maji ya kunywa, lakini tumeambiwa ya kwamba tuje tuambie habari njema, wala habari hizi sio za hela, ya kwamba lete pesa yako. Hatuhitaji hata 100 yako mama, hatuhitaji hata 100 yako baba. Tunataka uokoke tu, tunataka ubadilike tu, tunataka uache dhambi tu. Yesu wa huruma sana.
Amen.
Yaani kuna watu mioyo yao ni migumu kweli kweli, anakuambia mimi nina dini yangu. Jamaa linaenda kwenye dini pale, likishafika pale kwenye dini ni kweli linatoa fedha ili lionekane lenyewe ndio linajua kutoa, lakini baadaye unalikuta ndio kiongozi limekaa kwenye kiti kirefu, limekunja namba 4 namna hii.
Nakunywa pombe.
Alafu ukiangalia pembeni yake, hey, kuna nguo zile za kulalia siku hizi wadada ndio mtoko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile nguo za kulalia zile tight, unamkuta dada kafanya namna hii. Sikiliza, Kafanya hivi, yani ini mradi tu na yeye aonekane yumo yumo. Anavaa kile kitisheti huku ndo hivi tena, yani ndo anavyovaa siku hizi, yani mradi tu mambo yaonekane na yeye yumo. Haleluya! Yaani sehemu ambayo Mungu ameweka ni sehemu unapokula chakula uchafu unatokea huko, wewe ndio unaonyesha kwa wanadamu uonekane na wewe upo. Nisikilize jioni ya leo, hizo ni dhambi zinakutesa, hiyo ni dhambi ya uzinzi inakutesa, hiyo ni dhambi ya uasherati inakutesa. Na ndio maana kitakachoonekana mbele yako wewe ni bora tuende gari liondoke.
Yes.
Haleluya. Wewe unaonyesha hivi nguo ya kulalia umevaa na wewe unasema umetoka. Hivi yenyewe umezaliwa na nani? Kizazi hiki ni cha hatari. Alafu anapita mbele za watu, hata mkute bibi wa watu amebeba mzigo hawezi kumpokea. Tena ndo anapita bila salamu. Kizazi cha hatari, kizazi cha zinaa, kizazi cha zinaa, kizazi cha ukaidi, kizazi kilichopitiliza hiki. Na ndio maana Yesu ametupa uwezo. Amesema vijana, mnaweza kuokoka, mnaweza mkajitenga na uovu, mkawaambie watu habari njema, mkawaambie watu habari za Yesu, mkawaambie watu habari za wokovu. Inawezekana unateseka, unahangaika kwa waganga, ndoa yako imekuwa ni shida, hata mume wako akikuacha, we baki na Yesu mwanangu. Hata mke wako akuache, we sema mimi nabaki na Yesu. Hata ndugu yako akikukataa, mwambie mimi nina Yesu. Hata jirani akukatae, lakini ukiwa na Yesu unakuwa salama. Ukiwa na Yesu una uzima tele, maana parapanda ikilia na wewe utaondoka tu. Parapanda itakapopigwa unaondoka tu duniani, utakwenda kumlaki Bwana Yesu ukiwa pale mawinguni. Watakaobaki duniani ni wale waliokuwa wanasema tunaponda mahali kufa kwaja, tunaponda mahali kufa kwaja. Enyi kizazi cha nyoka, kila nchi itakwenda mpaka huko nje ili iweze kujulikana, lakini injili ya kweli wameikataa, wamemkataa Yesu, wakaipenda dunia. Wakati Biblia yangu inaniambia aipendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Nisikilize, lango liko wazi, safina bado haijaanza kunyanyuka. Ni kweli unaweza ukaona hawa vijana wamechanganyikiwa. Hata Nuhu alimuona kama amechanganyikiwa. Nuhu alimuona kama hana akili. Nuhu alimuona ni mzee aliyepitwa na wakati. Hivi wewe unaponiona kijana ni samboi, mimi nina matunzo yote eh? Hivi ningeamua kula ujana mimi kweli kweli kweli, nakataliwa vipi?
Haukataliwi baba.
Haleluya! Na kakitambi kangu haka kakukaa mahubiri, mimi nakataliwaje mwanangu? Eti mwanangu Sauli, yaani wewe mwanangu ujana kama udamu yenyewe inachemka, nakataliwaje? Alafu mfukoni zimu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukataliwa. Lakini Yesu akanambia, hapana mwanangu, dunia haitokufa, dunia itakutesa, dunia itakupa magonjwa, dunia itakuhangaisha, utakwenda jehanamu. Yesu akaniokoa, akaniambia ninakupa kazi. Nikamwambia Mungu, kazi ya nini unanipa? Akasema nataka uhubiri injili ya kweli, uambie Watanzania ukweli, uambie watu wa Iringa ukweli, uambie watu wa Musoma ukweli, uambie watu wa Marekani, uambie watu habari njema ya kwamba liko lango moja, ya kwamba Yesu anarudi, ya kwamba Yesu yuko malangoni, ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Nisikilizeni jioni ya leo, ni majira ya mtu kuinuliwa, ni majira ya mtu kuacha dhambi, ni majira ya mtu kuokoka, ni majira ya mtu kumrudia Mungu aliyemuumba. Utakuwa wapi wewe siku ikifika? Utakwenda kaburini na mizambi yako.